Asalamu alaikum, hi love, tupike matumbo matamu sana kama mnavyoona hapo. Nategemea matumbo yako unanunua wapi. Wengine huwa wanasafishiwa kabisa, ya kwingine unajisafishia mwenyewe. Kwa hivyo safisha, ukitaka hiyo kubakisha green green ni wewe mwenyewe. Baada ya kusafisha vizuri kama hivyo, katia ndimu ama kamulia maji ya ndimu. Kuna tofauti ya ndimu na limau, sawa loves? Ya, utafanya kama hivyo alafu utaweka maji, unasoak dakika 10. Kama hauna ndimu tumia tu vinegar, lakini vinegar usiache sana maana atageuka rangi kabisa. Unaweza soak dakika 5 mpaka 7, sawa. Weka matumbo yako, weka kitunguu saumu na tangawizi mbichi iliyopondwa, alafu weka na chumvi, curry powder, black pepper, yani spices zozote zile ambazo unapenda, ongezea na maji. Chumvi usiweke nyingi sana, sawa. Finika, weka kwa pressure cooker yako, wacha ipikike vizuri mpaka ive kama hivyo. Mimi nilijaza sufuria maji mpaka yakaiva, weka mafuta, alafu weka kitunguu. Kitunguu kumbuka bei utapunguza mwenyewe, ila kitunguu ni kitamu, sawa. Kitunguu kako kilegea vizuri, weka hoho, weka na dania, kitunguu saumu kidogo na spices unazopenda wewe mwenyewe, weka na yale matumbo yako. Tafakari sana, matumbo huwa hayapendi kuwa ya supu supu ama ya mchuzi mchuzi, lakini kama wewe unapenda unaweza kufanya supu na mchuzi, sawa. Koroga vizuri, alafu unaweza kuweka tomato paste. Kama haupendi tomato paste, unaweza tu kuweka tomato nzima ambazo umezisaga. Ongezea na kale kasupu kalikokuwa kamebakia kidogo, ongeza na kidonge cha supu pia na vijimaji kidogo. Ukiona chumvi imepungua ongeza, lakini kuwa makini sana kwa sababu matumbo yani hayana adabu. Hebu niambie, unapenda yale matumbo ya green green, sitaki kuyataja, ama unapenda matumbo kama haya? Haya matumbo tulikula kwa ugali na sukuma wiki, ilikuwa tamu sana. Like, share and save.